Ukiwa pale ukiwa unataka mtu ambaye anajua kuweka roof, manze unitafute nikufanyie roof, roof smart, roof ambayo ni unique, roof ambayo ni ya kisasa. Leo niko mahali panaitwa Melelo. Nimeanza leo hiyo kazi asubuhi mapema sana. Nimeanza hiyo project pande ya Melelo. Melelo iko pande ya Lulunga. Melelo ukipita Lulunga kidogo ndio unaenda Melelo. Kona yako ya right unaingilia Melelo pande hiyo. Manze kila wakati nawakumbusha, usikubali kufanyiwa roofing na ule mtu ambaye haelewi kazi yake. Kitu ya kwanza, umake sure umeona ile kazi huyo mtu amefanya ndio upate kumpea kazi. Hii ndio kazi yangu ya roofing na hii ndio mwanzo. Kila siku nitakuwa nikiwaonesha venye tunaendelea kazi. Najua kitu ya muhimu, usikubali kupea tu mtu kazi na hujaona kazi yake. Kuna ule mtu ambayo anaweza pita mahali kama hapa nimefanya roofing, ukute tu amechukua video ama amepiga picha akudanganye, akuambie ati yeye ndiye amefanya hii roofing. Kuna wengi sana wamekuwa wakipiga picha zangu pale, kazi yangu, wanasema hao ndio wamefanya, wakipewa kazi wanashindwa na kazi. Usione kama roofing ni kukimbia tu kuweka roofing. Please ingia pale kwa channel yangu ya YouTube, usearch Musa the King of Roofing, uone kazi zangu pale. Ingia kwa FB, najiita Musa the King of Roofing, uone kazi zangu pale. Mimi naomba kazi sana, clan, ukiwa na roofing, unipe roofing. Mimi kazi yangu ni roofing peke yake na kupiga ceiling. Hizo tu kazi mbili ndio nafanya. Na mimi siachangi kazi, sifanyangi kazi nusu nusu ya roofing. Nataka ninafanya kazi yote. Naanzia kuset truss, niweke fascia board, niweke gutters, niweke hizo PVC ceiling za kuzunguka na niweke hadi niweke bash, yani hiyo roof ikuwe complete, ndio isikuwe kuna siku ambayo unarudi pale. Kama kuna madirisha ambayo tunaweka pale juu, tuna make sure hiyo kazi yote imeisha, ndio mtu asiharibu roof. Juu hiyo ndio kupanda panda pale juu wakati mabati imeshaisha, unakuta mara mingi nyumba iko na leakage. Unakuta mara mingi unakuta kuna leakage za roof pale, unaanza kujiuliza kwa nini hiyo nyumba inanyesha. Ni juu unamaliza kama ni mabati, alafu huyo fundi mwenye amefanya roofing anaenda, unaita mtu mwingine. Sasa huyo mtu wa pili ndio unakuta anakuja anaharibu hiyo nyumba, nyumba inaanza kuwa na mashida mingi. Lakini mimi nataka kuzuia hiyo shida isikuwe na shida kitu kidogo kidogo kama hiyo ya kufanya nyumba inyeshe. Juu ukifanya roof smart, by the way, ukifanya roof smart alafu huyo fundi aende na amemaliza kazi yake amefanya vizuri, ukute tena nyumba inanyesha, hiyo sio mzuri hata kidogo. Na ndio maana nasema mimi kitu ya kwanza na nakukumbusha sana kila ambaye ataona hii video pale kwa YouTube ama pale kwa FB, please usikubali kufanyiwa kazi na ule mtu ambaye haelewi kazi yake. Kitu ya kwanza, umake sure umeona ile kazi ya huyo fundi ndiye apate kukuwekea roofing. Kama sio mimi nimekuwekea, umake sure ule ambaye atakuwekea roofing, umake sure umeangalia hiyo nyumba ambayo ameweka na umake sure ni yeye. Juu kuna wengi sana wanadanganyana, lakini mimi hata naonekana nilikuwa nafanya kazi pale. Na mimi huyu client aliona kazi yangu pale kwa channel yangu ya YouTube, akafuatilia kazi yangu, akaingia FB tena, akaona ni mimi mwenyewe ndio nafanya hiyo kazi, na ndio maana ameniita nikuje nianze kumwekea roof. Nilikuja siku ya kwanza, nikaangalia nyumba, nikaangalia ambayo alikuwa ashatoa ambayo ya Mtarakwa, tukaelewana naye kila kitu. Sasa akaniambia, "Musa, enda nikutafutie deposit, ukuje uanze kazi, ukuje uniwekee roof." Na ndio unaona leo asubuhi mapema sana ndio nilianza hii kazi. After one month, mwezi mzima, mimi naunda ile design ambayo si ati ni ile tu design ambayo unakimbia unakuja unaweka nyumba na tunatoka. Hapana. Mimi nataka ninafanya kazi nzuri, ndio ukinilipa pesa ile ambayo tumeelewana, unabariki hiyo pesa na Mungu anaona akiwa mbinguni tumefanya kazi mzuri, na ndio ukinilipa hiyo pesa yako inakuwa ya baraka. Mimi sitakangi kufanya kazi ambayo unaanza kuona mtu anakufuata anasema kazi hujamfanyia vizuri. Hapana, mimi nataka nafanya kazi mzuri, ndio ukiwa na rafiki yako ananipea kazi. Ukiwa na kule, ukiona kuna rafiki yako anataka kujenga, unamwambia pea Musa the King of Roofing kazi. Na ndio unaona kila ni wengi wanapenda kazi zangu, kazi zangu zimefurahisha, roofing zangu hazina shida, roofing zangu ni smart, na ndio unakuta watu wengi wamependa kazi yangu.
Please usinipitishe kazi. Please unipee kazi nikufanyie kazi mzuri. Pale, ingia pale kwa channel yangu, uziangalie kazi zangu hapo, ufuatilie zote na utafurahia. Na usisahau kulike, na usisahau kusubscribe hiyo kazi yangu. Manze unisaidie na mimi naomba tu kazi niinue vijana. Kesho tutaongeza watu, hiyo nyumba ndio ipate. Hiyo nyumba ni kubwa sana. Hapa ni face ya mbele na bado pande ile ya nyuma ni kubwa sana bado. Kwa hivyo kesho tutakuwa wengi kidogo, tuone mahali tutafikisha hiyo kazi. Lakini kesho tutaingia pande ya nyuma, ndio sasa hii pande ya chini ya roof ikuwe iko complete. Tukiingia juu tunajua kazi yote ya chini imeisha. Na kitu ingine nataka kuambia, usiwahi kubali kujenga nyumba yako. Ujenge nyumba vizuri kutoka chini. Alafu ukuje tu uweke roof ambayo haifurahishi. Roof ambayo hata hakuna mtu anakuuliza hii roof nani amekuwekea. Jaribu ufanye hivi. Ukitaka kuwekea roof smart, kitu ya kwanza, ukae chini, usakanye mtu wa roofing pole pole, uangalie utaweka nyumba yako roof. Usikute unawekewa roof alafu ukute hiyo roof baadaye ukuje uone sio mzuri. By the way, hiyo kitu inauma juu unakuwa umetumia pesa mingi sana, alafu uone ile pesa ambayo umetumia haijafanya ile kazi ambayo ulikuwa unataka. Hiyo sio mzuri. Kuna client wengi sana wamekuwa wakinipigia simu, wameona kazi zangu pale kwa channel yangu ya YouTube, kwa FB, wananiuliza nyumba yangu naweza badilisha roof. Juu wameona mingi nimebadilisha roofing. By the way, nimebadilisha nyumba mingi roofing. Nimebadilisha nyumba kama almost 8. Unakuta mtu amefanyiwa nini? Amefanyiwa roof mbaya sana na ametumia pesa mingi. Na ndio nataka, nimeona ni mzuri nisaidie Wakenya wenzangu, nisaidie Wakenya, nisaidie mandugu zangu. Ni post kazi yangu pale kwa FB na kwa YouTube ndio muache kufanyiwa kazi mbaya. Muache kufanyiwa kazi ambayo sio mzuri. Na ndio unaona najaribu kuwaambia kitu ya kwanza, mjaribu sana kuangalia ule mtu ambaye anawekea roofing ni mtu ambaye ni aina gani. Ni mtu ambaye anaelewa kazi yake ama ni mtu ambaye haelewi. Client wengi wameniuliza roofing unaweza badilisha. Roofing mingi nimebadilisha roofing mingi sana na ni juu fundi unamuita fundi anakuja anakufanyia kazi yenye hufurahii na sio mzuri. Ni mzuri ujaribu kuangalia ule mtu ambaye anakuwekea roof ni mtu ambaye ni aina gani. Sio mzuri tu kuchukua mtu na akufanyie roof. Hiyo sio mzuri. Usipende kurisk pesa yako. Hiyo pesa ambayo unatumia ya roof ni pesa mingi. Na ujaribu kuchagua roofing ambayo ni smart kwa hiyo nyumba. Na mimi nikiunda roof, roofing zangu zote huwa hazifananangi na nyumba, yani huwezi fananisha nyumba ingine na hiyo ingine, hapana. Huwa tu na design ya ile nyumba ni yake. Design ya hii nyumba ni yake, ni hiyo. Kama huyu client aliona kazi ambayo nimefanya pale na Ibelbel. Nadhani kama hujaona hiyo roof, sijui utajaribu kuangalia hiyo nyumba ilitokea smart sana. Hata huyo client alikuwa amenipea plan ya hiyo nyumba na nikamuonesha plan zangu. Alipenda plan yangu sana. Kwa nini? Kazi yangu ni mzuri, sio ile mambo ya kitambo. Mimi najaribu kubadilisha design ndio isikuwe nyumba yako inafanana na ya fulani, yani inafanana na ya watu wengi. Mimi natakanga nafanya hivi. Plan ya hii nyumba na plan ya hiyo nyumba ingine ni tofauti. Kwa nini? Ule client mwingine asione kama nimemfanyia huyu plan kama yake. Hiyo sio mzuri. By the way, mimi najaribu kubadilisha ikuwe plan ya ile ni yake. Na uzuri nyumba mingi hatujenga nyumba ambayo imefanana plan ati unajua ile kitu inafanya roofing itoke smart. Unakuta hii design ingine, hiyo ni ingine, hii ingine ni ingine. And unakuta roofing haziwezi fanana hata siku moja. Hakuna siku roof itafanana na roof zitafanana zote. Labda kama umetumia plan moja ndio hizo roofing zitafanana. Lakini kama plan si moja, hiyo nyumba haiwezi fanana.
Haziwezi fanana. Usiwahi jidanganya ama usiwahi danganywa ati nyumba na ile itafanana. Hapana, lazima plan zikuwe tofauti. Na ndio unakuta ukijaribu kufuatilia pale kwa channel yangu ya YouTube ama FB, unajaribu kuona ile nyumba nilifanya. Sasa kwa mfano nimefanya ile roof ya Naibelibel, ndio nikarudi nikaingia hiyo. Ukijaribu kuangalia hiyo roof ya pale na hii ya hii nyumba hazifanani. Kwanza obvious ile nyumba haikuwa ghorofa na hii ni ghorofa sasa. Sasa hiyo roof naona haiwezi pelekana. Hizo ni vitu ngapi? Mbili ambayo ni tofauti sana. Hata kama ukijaribu kuona zile curve naiweka, lakini nyumba huwezi kuta ikiwa moja, lazima zikuwe different. Na ndio unakuta mtu anakuuliza, bwana yangu imekuwa tofauti kidogo na ile, kwa nini? Plan si moja. Na usiwahi danganywa ati plan ikiwa ni tofauti ati nyumba itafanana. Usidanganywe hata siku moja. Yes, sasa kazi yangu naona leo nimefikisha hapo, hii ya roofing. Naona imefika hapo leo. Kesho tutaanza sasa, tuanze pande ile ingine ya nyuma, ndio sasa tuanze kuingia pande ya juu. Hii ni mwanzo wa hiyo kazi. Hiyo ni mwanzo wa hiyo kazi. Sasa tutawaonesha venye inaendelea hiyo nyumba kukua kutoka mwanzo ya roof yetu hadi mwisho mahali tutamalizia. Na tutakuwa pamoja, ujaribu kufuatilia kazi yangu kila siku, nitakuwa nikiwachukulia video venye tunaendelea. Najua kitu ya maana ni mzuri uone ile kazi ambayo tunafanya, ndio usione kama mimi ni mtu wa kupita tu kupiga picha. Kuna ule mtu alikuwa ananiuliza pale kwa online, alikuwa ananiambia, "Wewe ni broker?" Mimi si broker, mimi nafanya kazi na mikono yangu. Mimi nafanya kazi. Azua hii design yenye mimi nafanya, hakuna mtu anaelewa. Hata hao tunafanya na hao hawajui. Hawa tunafanya na hao hawajui. Alafu mtu tu ati ametoka mbali anakuja anakuambia ataweka hii roof. Hiyo ni uongo. Atafanya nyumba yako inyeshe, asikudanganye. Hiyo ni kitu ambayo nakuambia. Hiyo ni kitu mimi nakuguarantee. Hiyo ni uongo. Uongo, uongo. Usidanganywe. Hiyo ni uongo. Unakuta watu wanadanganya watu, unaambiwa ati hiyo roof si nimeona, si nimeshaona ati nitawekewa, ati nitaeka. Hiyo ni uongo. Kuna mmoja alijaribu na sitamtaja jina kwa saa hii. Aliambia huyu client ati hata hii nyumba tulifanya na, imagine tulifanya na yeye, tulifanya na yeye na hata hakujua ile measurement ambayo nilikuwa natumia kwa ile nyumba. Juu mimi kila siku situmiangi hiyo measurement. Mimi natumia kwa hii nyumba natumia tofauti na kwa ile nyumba ingine natumia tofauti. Juu kwa nini? Kumbuka nimekuambia plan hazifanani. Na ndio unakuta plan zangu, nyumba zangu zote ambao naweka roofing, wale wa client ambao nimewawekea roofing, nyumba zao zote hazifanani. Na ujaribu kufuatilia, hazifanani juu plan si moja. Na kama plan moja utajua aje ati venye utaweka hii design tena urudi upeleke huko? Ni ngumu. Usiwahi danganywa na mtu. Ninawapenda sana client wangu. Ukiwa mahali uko, tafadhali naomba mnipee kazi. Mimi naomba kazi sana, mnipee kazi ya roofing. Imagine mimi sishikangi kazi mara ngapi? Mara mbili. Nataka nashika kazi moja, ninamaliza kwanza hiyo. Mimi kazi naenda na mpango. Siendangi kazi ati unashika pale, unashika pale. Hiyo kazi inaharibika. Unaanza kubomoa roof na mimi sitakangi hiyo. Unakuta fundi anashika ile side, anashika ile, anashika ile, kazi yote inaharibika. Sasa unaanza kukuta nyumba yako iko na shida. Mimi natakanga kama venye nimeanza hii site, ninamaliza hiyo site kwanza, inaisha yote, kila kitu inaisha. Ikishaisha ndio nashika ingine. Mimi naenda na mpango. Kama nimeanza hii kazi, nimalize kwanza. Kwanza kuna client kama watatu leo wamenipigia simu. Wananiambia aje, "Nataka ukuje tuanze ile kazi." Mimi nawaambia mimi nimeshaanza kazi ingine, unisubiri nimalize. Kama utanisubiri, unisubiri nimalize, ndio tukuje tuanze kazi yako. Na uzuri client nawapenda sana, hata nawapigia salute juu mumekuwa mkinisubiri na ndio unaona nyumba zenyu zimetokea vizuri. Juu ya ile uvumilivu mmeniongojea nimalize mahali ninaendelea ndio nikuje kwako. Hiyo ni kitu ya maana sana kwa kuvumilia. Juu unaweza kuwa na haraka, nyumba yako ikuwe mbaya na sio mzuri. Nawapenda sana client wangu, naomba sana mnipee kazi. Kila mahali ambayo kazi iko, mimi nakuja hadi huko, nakuja nafanya kazi, nakuja nakufanyia quotation, Tukimaliza quotation, tunaelewana kila kitu, tunaandikisha kila kitu, kazi tunaanza. Mimi kila siku nawaambia sitakangi shortcut. Kama unajua unataka ipitwe shortcut, mimi usiniite. Kama unajua unataka ipitwe shortcut, mimi usiniite, mimi usinihesabu kwa kazi yako. Lakini kama unataka kazi ambayo ni mzuri, kazi ambayo ni smart, kazi ambayo inapendeza, roofing ambayo ni unique, tafuta. Nitafute nikufanyie kazi mzuri. Nitafute nikufanyie kitu ambayo ni tamu. Nawapenda sana na Mungu awabariki.